Naam, habari gani ndugu mtazamaji wa Flora Production, na hii ni makala kutoka Flora Production ambayo itamzungumzia msanii wetu Salum Abubakar aka Sadies More. Leo katika makala yetu tutakuwa na Sadies More kwa ajili ya kujua ama kuelewa ama kusikiliza kitu gani ambacho amepitia. Mimi mtangazaji wako ni Lulu Ibrahim na endelea kutusikiliza.
Fanya uondoke wewe, chakula kiliki yani chuki lukuki ndani kaona ni kwako si chochote.
Bwana, kwanza nashukuru sana kwa niaba ya Flora Production. Ni siku nyingine tena. Kwanza ningependa kujitambulisha kwa jina, naitwa Salum Bakari. Ila kwa jina la kisanii naitwa Sadies More kwa wengi wanaonifahamu. Kwanza ningependa kuelezea historia ya maisha yangu kwa ufupi. Mimi ni mtu wa Mbeya, naishi Mbeya, sehemu moja inaitwa Chunya ambayo ni Mkwajuni, ila kwa sasa inaitwa Songwe. Nafikiri wengi wanafahamu kwa Songwe, ile Mkwajuni ndio wilaya mpya iliyopo, ndio nilipozaliwa mimi hapa nilipokulia. Hadi sasa hivi nipo Dar es Salaam. Kuna sababu nyingi ambazo zimefanya mpaka nipo Dar es Salaam sasa hivi na maisha mengine yanaendelea. Labda ningeelezea kwa nini mpaka sasa niko Dar es Salaam na ninafanya nini. Kwanza baada ya kumaliza elimu ya form 4, ningependa nianzie hapo sababu ndo tuzima kujitambua, kila kitu kilianza hapo. Nilipomaliza elimu ya form 4 shule moja ambayo ilikuwa Lupata huko Tukuyu, nikarudi nyumbani huko kwetu Chunya kwa ajili ya maisha mengine na kusubiria matokeo. Namshukuru Mwenyezi Mungu matokeo yalitoka vizuri, lakini kutokana na uwezo wa kifamilia kuonekana sikuwa direct moja kwa moja kwenda kwanza na advance, ka cool down kwanza kutokana na maisha ya familia yangu, maisha ya wazazi wangu. Kwa nimepitia changamoto nyingi sana, ndio maana nilishindwa kufanya hivyo kuendelea na advance. Lakini naweza nikasema nilipokuwa mtaani nilipitia mambo mengi sana katika utafutaji wangu kabla sijaenda chuo. Kwanza nilibahatika kupata kazi katika hizi basi za wilaya hizi kutoka wilaya ile ya Songwe ambayo ni Mkwajuni kuelekea Mbeya mjini. Kwa hiyo nilikuwa napata kazi pale, nilikuwa nafanya kazi ya booking ticket kwa bosi wangu mmoja anaitwa Zaka. Saizi ana mabasi yanaitwa Mandas. Ukifika pale Mkwajuni utakuta mengi sana Mandas. Alikuwa ameniajiri pale nifanyie kazi kwa amani na upendo, aliniamini sana. Lakini sasa katika utendaji wa kazi, kwa sababu mimi ni kijana, kuna changamoto nyingi ambazo nakutana nazo. Nikajikuta nimezama katika mahusiano na binti mmoja hivi ambaye kweli kwa namna moja au nyingine nilitokea kumpenda sana. Nilimpenda sana. Sasa kwa sababu nilikuwa bado ni mwanafunzi ambaye nasubiri matokeo au ambaye nasubiri kwenda kuanza na chuo, kwa hiyo nilikuwa kama temporary na yeye, kwa sababu sikujua baadaye itatokea kitu gani. Kwa hiyo kwa ndugu zangu ambao walikuwa tayari wanaishi Dar es Salaam kabla yangu mimi Dar es Salaam nilikuwa bado sijaifika kwa kipindi hicho. Nafikiri ilikuwa ni mwaka 2013. 2013. Kwa hiyo nimeweza 2013 mpaka 2014 ndio nikabahatika kwenda chuo. Lakini sasa pale nilipohitajika kwenda chuo, ili
Fanya uondoke wewe, chakula kiliki yani chuki lukuki ndani kaona ni kwako si chochote, ukawa mchele kuku wa kuokota.